Mzabibu, ninyi ni matawi. Akaeleza tawi lisipozaa hukatwa, lakini tawi linalozaa hutengenezwa ili lizidi kuzaa. Sasa anapozungumzia tawi kukatwa au kutengenezwa, maana yake ni kwamba wewe kama ni tawi, mkasi hauko mbali na wewe. Umenielewa? Mkasi wa Mungu hauko mbali na wewe. Kama unazaa, una katwa katwa vile vikando kando ili uweze kuzaa vizuri zaidi. Unakatwa katwa vile vikando kando, kacha kacha kacha, ili upate kuzaa. Kama tawi halizai, mkasi unakwenda kwenye tawi lenyewe, unafanya nini? Linakatwa. Huo ni utakaso. Huo ni utakaso. Lakini lazima uwe kwenye shina. Shina nini? Mfumo. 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 Hebu muulize mwenzako, je, mwenzangu uko katika mfumo? Alafu muangalie usoni. Anasemaje? Asije kawa nakudanganya. Turudi kwenye mfumo. Maana nataka nisipoteze point. Kuna vitu ambavyo vinakwenda kuachiliwa na Roho Mtakatifu ndani yako siku ya leo, vipya kabisa. Vipya kabisa. Kuna funguo zinakwenda kufungua makufuli, sio Magufuli, makufuli. Sawa jamani, msije mkachanganya taarifa hapa. Makufuli yale yaliyofunga maeneo fulani yanakwenda kufunguliwa kupitia ujumbe huu. Yesu alisema katika mstari wa 16, Yohana ya 15, alisema katika mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi. Si ninyi mlionichagua mimi, mimi ndiye niliyewachagua ninyi. Alafu akasema nikawaweka mwende mzae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake kudumu. Anazungumzia mfumo wenye kuzalisha mambo yenye uzima na ya kudumu katika mamlaka ya Kristo. Mfumo. Nataka nikuhakikishie, ukiona maisha yako kiroho hayaendi vizuri vile inavyotakiwa, chunguza, uko kwenye mfumo au la. Kama huna maisha yako ya kiroho hayana matokeo, yani huoni tofauti kati ya kuokoka na kutokuokoka, ujue kuna tatizo la kimfumo. Kwa sababu katika mfumo huu Haiwezekani uwe kwenye mfumo alafu usiwe active, usizae. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa kwenye mfumo na ukadumu katika mfumo huo na ukawa huzai matunda. Haiwezekani. Ni kama kutia mkono wako katika moto alafu usiungue. Labda huo ni moto ule wa mfalme ambao Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa ndani yake na hawakuungua. Lakini moto wa kawaida, tia kidole, utaona matokeo yake, kwa sababu umeingiza kidole kwenye mfumo wa joto linalofanya nini? Linalounguza. Lazima uungue. Huwezi kuwa katika mfumo ambao Kristo ameutaja alafu usiwe active, usionyeshe matokeo yanayofanana na Yesu. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiona huoni chochote, huoni matokeo, ujue tatizo mojawapo kubwa, hauko kwenye mfumo. Sasa unaingiaje kwenye mfumo huu? Unaingiaje kwenye mfumo? Tunauingiaje huu mfumo? Maana mfumo lazima kuuingia. Mfumo lazima kuuingia. Tunauingiaje mfumo? Vigezo gani vya kukuthibitishia kwamba nikifanya haya maana yake nimeingia kwenye mfumo? Cha kwanza, kumpokea Kristo na kuzaliwa mara ya pili katika familia ya kifalme. Yohana 1:12. Kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Hapo ndipo tunapoanzia. Unafanyika tawi kwenye shina kwa kumpokea Kristo ambaye anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu katika familia ya kifalme. Kwa hiyo ukimpokea Yesu na kuzaliwa mara ya pili, tayari unaingia kwenye mfumo. Na kigezo cha pili cha kuingia kwenye mfumo ni kumwamini Kristo kama maandiko yasemavyo. Kumwamini Kristo kama, unaweza ukampokea lakini bado usimwamini. Kumwamini Kristo kama maandiko yasemavyo. Yohana 14:12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Maana yake ukiingia katika mfumo huu ambao Kristo ni shina na ukawa tawi, kazi alizofanya Kristo wewe nawe utafanya. Ndio maana nilikwambia haiwezekani ukawa kwenye mfumo usiwe active. Haiwezekani ukawa kwenye mfumo pasitokee chochote. Haiwezekani. Hicho ni kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, viko vingi na nataja vitatu tu kwa sababu ya muda.
Na hiki ndicho komesha, hiki ndicho kinachokihitaji, hiki ndio komesha. Hivi vingine ni rahisi. Hiki cha tatu, kumpa Kristo nafasi ya kwanza kuliko wote na kuliko vyote. Kumpa Kristo nafasi ya kwanza kuliko wote na kuliko vyote. Kumthamini Yesu Kristo kuliko wote na kuliko vyote. Anasema yeye mwenyewe katika Luka 9 mstari 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, mtu yeyote akitaka kunifuata, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Akawaambia wote, hawa wote ni wale waliokwisha kumwamini. Unajua kuna hatua mbili tofauti. Kuna kuja kwa Yesu na kuna kumfuata Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Kuja kwa Yesu kwa maana ya kumpokea na kumwamini, wewe hufanyi kitu ila unapokea kazi Kristo aliyofanya kwa ajili yako. Unapokea msamaha wa dhambi, unapokea uzima wa milele, unapokea baraka za rohoni, unapokea hali ya kufanyika mtoto. Wewe unapokea. Unapokuja kwa Yesu unapokea. Sasa ukisha kupokea, Yesu anakupa sasa uhuru wenye kanuni. Anakuambia sasa umeingia kwenye mfumo, na katika mfumo huu ukitaka kunifuata kwenye mfumo huu, jikane mwenyewe. Nini maana ya kujikana mwenyewe? Acha kuwa mwamuzi wa mwisho kuhusu mambo yako binafsi. Stop being your final decision maker. Acha kuwa mwamuzi wa mwisho wewe kuhusu maisha yako. Acha kuwa mwamuzi wa mwisho. Kabla ya kuja kwa Yesu umekuwa mwamuzi wa mwisho katika mambo mengi, na ndiyo amekufikisha kule ulikofika, na ndiyo amekufanya uwe vile ulivyo. Lakini unapoingia katika mfumo wa Kristo, haya ni maisha mengine. Na katika maisha haya you are not in charge. Wewe sio boss. Wewe sio mwamuzi wa mwisho. Mwamuzi wa mwisho anatakiwa kuwa Kristo. Na mwamuzi wa mwisho akiwa Kristo, kuna maamuzi Kristo atakuwa ameyafanya ambayo kwa matakwa ya nafsi yako ni hasara. Na wewe ukubali kupata hasara kwa ajili ya Kristo. Makofi kiduchu. Ukisikia makofi kidogo, hiyo ndiyo kiashiria kwamba hauko kwenye mfumo tayari. If you are still making your own decision, Personal decision. Wewe ndio unayefanya maamuzi. Sasa naposema maamuzi, maamuzi yako mengi, hata kwenda chooni ni uamuzi. Sasa huwezi kusema jamani Yesu, niende chooni au nisiende. Huo sio uamuzi. Mfumo wenyewe tu unakuashiria kwamba hapa ukisikia tu kimezidi, maana yake naenda wapi? Chooni. Basi tunazungumzia mambo yanayohitaji kutumia muda, kutumia mali, mambo yanayohusu mapato, mambo yanayohusu uhusiano na wengine. Kuna maamuzi ambayo tunafanya yanayotoka kwa wazazi kwa watoto, yanayotoka kwa waume kwa wake, yanayotoka kwa marafiki kwa waajiri, mahusiano kwa maana ya watu wengine wana maamuzi yaliyokwisha kuwekwa au ambayo wanataka uyafuate, lakini lazima ukubali kwa hiari yako. Sasa Yesu hataki mwamuzi mwingine wa kwanza unapoamua kuwa mwanafunzi wake. Haya mafundisho wengi huwa hawayapendi na wachungaji huwa hawayafundishi kwa sababu yanapunguza wafuasi. Na mimi sitajali hata wafuasi wakipungua, wapungue tu, manake kama huna tija katika ufalme wa Kristo, hapa unafanya nini? Unafanya nini? Unapoteza muda. Tafuta chama kingine, viko vingi tu. Viko vyama vingi vya kukanyaga mafuta, vya kunywa, vya kupakana, vya kufanyaje, viko vingi tu. Go there. Lakini kama unataka kusema Askofu Gamanywa, mimi natamani niwe mfuasi wako, na mimi nakutangazia leo, usinifuate mimi kama Gamanywa, nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo chunguza, namfuata Kristo au la. Ukikuta namfuata Kristo, nifuate. Sasa kuna wengine wameshaniambia kwamba wewe bwana unamfuata Kristo mno. Unamfuata Kristo mno, unapitiliza. Nikamwambia sasa kama hutaki kumfuata Kristo mno kama mimi, usinifuate hata mimi. Sitakusaidia. Mimi sina msaada. Msaada kwa mfumo huu, mimi nami ni tawi kwenye shina. Wewe hui tawi langu mimi. Wewe unakuwa tawi kwenye shina ambalo ni Kristo. Mimi nimekuleta kwenye shina ili uwe tawi. Fanyika tawi kwenye shina. Huo ni mfumo huo. Sasa Yesu Kristo hataki baba wala mama wala mjomba wala mkwe wala mume wala mtoto wala bosi wala awe mwamuzi wa mwisho kuhusu maisha yako. Na kwa maana hiyo Yesu mwenyewe alideclare wazi wazi, akasema kwa kigezo hiki mimi sikuleta amani, nimeleta faraka. Nimeleta faraka katika familia. Sikuleta amani. Utakaposema Kristo anataka hivi nafuata, na huyu anasema sisi kwa mila zetu.
Lazima uende ukazike, lazima uvae kaniki, lazima ufunge kwenye mkono wa kuume, lazima, lazima, lazima. Hii ndiyo mila yetu. Na unasema ninatambua hizo mila, lakini Kristo wangu hataki nijumuike kwenye mila hizo. Wewe nani? Mimi kwa jina unanifahamu, ndio mimi. We kama nani? Sasa kwa heshima na adabu, usije ukaropoka. Kwa heshima na adabu sema, mimi toka nilipo mpokea Yesu Kristo nilihama kwenye ukoo huu, si wa ukoo huu. Mimi nimezaliwa kweli kwenye ukoo huu, lakini toka nilipompokea Yesu Kristo nilihama, nilihamishwa. Mimi sio Mkango tena, sio Myoza, sio Mzirankende. Aha. Sasa wako wale wanaofahamu hayo nayoyasema, watu wa mila na desturi zao. Huo ni mfano mdogo tu, lakini yako mambo ambayo Yesu Kristo ameshasema hataki wewe uwe mwamuzi wa mwisho. Nilipompokea Yesu Kristo katika maisha yangu kwa mara ya kwanza, hili ndilo fundisho langu la kwanza katika imani. Nashukuru mwalimu aliyenifundisha, ingawa alinifundisha kinadharia, mimi nikaifanya kweli. Na amini usiamini, inagharimu. Inagharimu. Inagharimu kila kitu. Kwa sababu nililazimika kuanza upya kuishi. Maisha niliyokuwa naishi yalifumuliwa. Nikaanza upya kuishi. Lakini kuishi Yesu Kristo akiwa ndiye mwamuzi wa mwisho katika maisha yangu. Na hilo nimelizingatia mpaka leo. Sasa limenijengea tabia fulani sugu. Naposema tabia sugu sio tabia mbaya. Wewe ukitaka kuwa rafiki yangu wa karibu, usininunulie pilau, usininunulie chapati ingawa napenda. Ukitaka kuwa rafiki yangu na nijisikie nimevutika, nimevutwa na wewe, ni jinsi unavyompa Yesu Kristo nafasi ya kwanza. Nitaangalia tu uhusiano wako na Yesu uko strong kiasi gani, na urafiki wangu utakomea kwenye kiwango hicho. Sitazidisha wala sitapunguza, kwa sababu ndicho kiwango ambacho naruhusiwa kuwa karibu na wewe, kile kiwango ambacho wewe uko karibu na Yesu. Kama hauko karibu na Yesu, tutapishana mawazo mimi na wewe. Tutabishana toka asubuhi mpaka jioni.